Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada alhajja wassalatu wassalamu ala rasuli alladhi hatha almu'minin an yahujju wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kwanza, hili ni jambo zuri ambalo twastahiki sana kupongeza taasisi hii ya TAHAF. Niwapongeze mimi binafsi baada ya kutambua uwepo wa viongozi wote akiwemo rais wa Bi'tha katika hadhara hii na waumini wote. Kwa fikra zangu mmeitambua vizuri aya waadhin fi nnasi bil haji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Mmetambua kwamba aya hii haishii kwa Nabii Ibrahimu peke yake, kwa sababu ni Qur'an yatuenea na sisi wote kwamba hija ina tabia. Hii aya tufahamisha kwamba hija ina tabia. Mkiitangaza hija, watu watakuja, watu watakwenda hija kwa kutumia vipando vya namna mbalimbali, mpaka watu wengine wataamua kutembea kwa miguu. Kwa sisi tunaoishi nchi hizi za mbali na Maka, hapa yaatina min kulli dhamirin yaatina rijalan yaatuka rijalan wa ala kulli dhamirin. Hapa yaatuka rijalan ni majazi kwa sisi, majazi ya kwamba watu watakuja katika hali, hata watu watakaoenda haji watakwenda katika hali hata ya unyonge ya kiasi gani. Mtu mnyonge pia muda wa kuwa atakuwa na hiyo istitaa iliyoelezwa na shekhe hapa, ana nia kweli ya kwenda haji, basi Mwenyezi Mungu atampeleka. Kwa hiyo jambo la kwanza nimeona nipongeze kwamba haji ikitangazwa kama hivi inavyofanyika, watu watakwenda haji. Kwa hiyo taasisi hii mmefanya jambo kubwa na Mwenyezi Mungu awabarikie. La pili, katika kuungana na taasisi hii, sisi ambao ni wasemaji katika hadhara mbalimbali za dini, kila tutakachokisema tuwafahamishe watu kuhusiana na umuhimu wa haji, kwa sababu malengo makubwa ya mikusanyiko ya dini ninavyofahamu mimi, malengo makubwa ni mtu kujenga akhera yake. Sijui kama kuna malengo zaidi ya hayo, kuwa karibu mtu na Mola wake. Kwa katika harakati mbalimbali za kidini, mkusanyiko wa watu wawili, watatu, wanne, watano, watu waizungumze haji. Watu wako mbali na jambo hili la haji. Mwenyezi Mungu bariki sana taasisi hii na aitie nguvu. Nikija katika istitaa, ambayo kwa hakika siwezi kuwekea taaliki maneno ya shekhe kwa sababu yamekamilika. Istitaatu mubasharatun binafsihi, shekhe kaieleza. Wa istitaatu tahsil lighairihi, shekhe ameieleza. Kwa hiyo upande wa uwezo Kwa aliyesikiliza kwa makini ameelewa kwamba dhana ya uwezo katika Uislamu ni nini. Bahati nzuri aliyezungumza ndiye haswa, na Mungu azidi kutuwekea. Lakini katika hilo nichukue uzoefu tu wanavyokutana ile social interactions na misconceptions zilizokuwepo kuhusiana na haji kwenye jamii. Niliwahi kukutana na bwana mmoja ambaye iwe ndo mchango wangu hapa. Bwana mmoja ana uwezo mkubwa. Nikamwambia, wewe bwana, mpaka umri huu mbona hujakwenda haji? Akasema, mimi kazi niliyoifanya katika dini kwa pesa yangu nalingana na mahujaji 5 mpaka 10. Yaani yale malipo yangu kwa Mungu kwa kazi niliyofanya, mahujaji 10, 5 naweza kalingana nao, hata 100. Kaambia bwana wewe, ndio hii dhana istitaa. Kwa hiyo akasema mimi hakuna haja kwenda haji mimi, kwa sababu ninachokifanya kwa mali zangu cha tosheleza mimi kupata hizo fadhila anazopata aliyekwenda haji. Nikaona kweli kuna haja ya watu kuelekezwa na kufundishwa kwamba haji ikoje. Lakini bwana huyu na wenye dhana kama hizi, si ajabu ndo zinafanya watu wengi wasiende haji. Na bahati mbaya watu wenye dhana hizi Mwenyezi Mungu amewapa uwezo mkubwa wa kupiga domo, kiasi akisema anachukua kundi la watu wengi kwamba kumbe kuna mambo bwana makubwa kuliko haji. Nimesoma katika kitabu Tashwiqul Anami, ni moja ya kitabu kizuri Tashwiqul Anami. Nikasoma habari ya tajiri mmoja aliyemwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, niagize jambo ambalo mimi nitafanya kwa mali zangu ambalo litalingana na ibada ya hija malipo yake, au litashinda ibada ya hija, mali hizo zangu nizitoe fi sabilillah, kwamba nitoe kiasi gani katika mali zangu, kiasi hicho kilingane na yule aliyekwenda haji. Mtume sallallahu alaihi wasallam jawabu lake akaliegemezea kwenye dhahabu nyekundu. Wataalamu wa madini wanajua kwamba dhahabu nyekundu ndio ile dhahabu ambayo ina thamani kubwa sana. Mtume kwa kumwambia, hebu geuka uangalie Jabal Abi Qubais, undhur ila Abi Qubais, tazama Jabal la Abi Qubais. Alipotazama ule mlima ile Abi Qubais, akamwambia falau anna aba Qubaisin laka dhahabatun hamra fa anfaqtahu fi sabilillah ma balaghta bihi ma balagha alhajj, kwamba lau ule mlima Qubais unauona wote ungegeuka kuwa ni dhahabu, alafu ukautoa fi sabilillah, wewe usingefikia fadhila na daraja anazopata mtu aliyekwenda haji. Nimenukuu tu katika Tashwiqul Anami Kwamba kuna habari kama hiyo kwamba mtu anayekwenda haji ana thamani iliyokuwa kubwa. Kwa istitaa, uwezo hapa utafsirike vizuri. La mwisho, tosheka na lile tukio lilotokea siku ya Arafa katika Hijjatul Wadaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomwagiza Bilali kwamba Bilali, wanyamazishe watu, ansitilia nasa, nyamazishie watu. Waliponyamaza maswahaba wote waliohudhuria na watu wote waliohudhuria haji pale, akawaambia amenijia Jibrili hivi sasa, atani Jibrilu anifa, amenijia Jibrilu hivi sasa akaniambia Mola wako anakutolea salamu, kisha niwafikishieni nyinyi mliokuja haji taarifa hii kwamba Mwenyezi Mungu amewasamehe nyinyi nyote. Jambo ambalo lilimpa hamaki sana Saidina Umar bin al-Khattab. Saidina Umar akamuuliza Mtume, hili hadhi khasatun lana ya Rasulullah, hili ni kwa ajili yetu sisi tu ewe Mtume wa Mungu? Asa antum wa man jaa ba'dakum ila yaumil qiyama, ni nyinyi na watakaokuja baada yenu mpaka siku ya Kiyama. Ngoja nikuulize swali, mtu ambaye anayedai kwamba anatoa sana kiasi ya kwamba yale anayoyatoa yanalingana na hiyo ibada ya hija malipo yake, nikuulize swali kwamba hivi msamaha ungekuwa unanunuliwa kwa kiasi gani? La mwisho, kama dakika bado zipo, bado dakika mbili, niunge mkono ile aya aliyoitoa shekhe hapa, man dakhalahu kana amina. Hii ni moja katika faida kubwa ya haji, ya hija. Katika faida ya hija ni mtu kuwa ni mtu mwenye amani, lakini ni amani kwake yeye. Mtu akiwa ni haji anapata amani katika dunia yake na anapata amani akhera, lakini anakuwa pia ndio sababu ya amani katika dunia yake. Kwa nini? Sababu haji inamtakasha mtu. Nikumbuke maneno aliyoyazungumza katika viwanja vya Arafa mwaka jana, ni mnukuu Sheikh Taha Suleiman Bani alizungumza, ikiwa umekwenda haji alafu bado uko vile vile kama ulivyokuwa kabla hujakwenda haji, hakuna mabadiliko yoyote ya kitabia, kuwa ni tabia nzuri katika kumwelekea Allah, asema ituhumu hija yako ina shida. Sasa waman dakhalahu kana amina, ina maana hija inamfanya mtu anakuwa yeye ndio amani, ni sababu ya amani, na pia watu wengine hunufaika na yeye kwa amani. Kwa nini? Hija inamfanya mtu kuwa mwema na kuwa ni mwenye kuwatendea watu wema. Ahsin ila nnasi tastabid riqabahum fatala man istabada linsana ihsanu, kwamba uwe mwema utatawala nyoyo zao, utazigeuza kuwa watumwa. Nyoyo za watu zitageuka kuwa ni mtumwa wako. Mara nyingi ni kwamba mwanadamu amegeuzwa kuwa mtumwa na wema. Kwa hiyo wanaokwenda haji watakuwa ni wafalme wa amani, na wale ambao wanaowatazama waliokuwa haji ni wafalme wa wema.
Na wanaowatazama watakuwa ni watumwa wa wema. Waman dakhalahu kana amina. Mwenyezi Mungu atuwafikie sana, azidi kubariki taasisi hii na amjalie kila ambaye hajakwenda haji aende haji, na ambaye amekwenda Mwenyezi Mungu amjalie azidi kwenda na kwenda na kwenda ili azidi kuitengeneza akhira yake. Nimepata hamu niongeze nukta moja tu. Ndugu zangu, nawakumbusha kwamba, kila mmoja anajua tutakufa. Au wenzangu nyinyi mvipi? Mimi ninavyojua tutakufa, na mimi najua nitakufa. Wewe mwenzangu, basi nikwambie shortcut ya kupata salama kaburini ni hija. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, tujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.